Yes, alright kabisa na ukadasa kinsimba nyigani mzee kung'ata na kupoleza handsome boy ni sona matuno sona masomo mapenzi lime happen kwa wewe. Leo bwana ninaombea heavy kabisa, naombea vyani, naombea alright kabisa kwa wewe shabiki yangu mwana nasikiza wewe mwanangu. Wewe kama hujafika mbali naomba usubscribe mwanangu channel yangu pendwa kabisa Relax TV. Naomba usubscribe, ucomment na kulike kabisa pale. Afu itakuwa vyedi, itakuwa alright, itakuwa yente kabisa. Ila leo mwanangu ninaombea heavy kabisa na ubuyu mwanangu na washawasha wenye pilipili yake. Cheko la zilao kabisa mwanangu. Nadhani unajua Makonda kama yupo mkoani Arusha mwanangu. Ila kwa mkoani Arusha mwanangu, Makonda amekiamsha vinaga ubaga, yani kinaga ubaga ndani kwa ndani. Yani amekiamsha kitu gani mwanangu? Makonda amesema wale viongozi wote wa serikalini wataofanya tofauti na serikali inavyotaka atawapiga spana. Maana kuna viongozi wengi ni feki, wanajifanya waenda kazini kufanya kazi, lakini ikifika pale wanaupiga mwingi, yani wanaupiga usingizi mpaka wanapitiliza. Huyu Makonda akasema yupo tayari kupambana na mtu yoyote ambaye mvivu serikalini na kumpiga spana. Zamani Magufuli alikuwa anasema kwamba ni swala la kutembua majipu. Maana mtu alikuwa akizingua kwa Magufuli jamani, ilikuwa yeye anaambia kuanzia leo huna kazi, kaa nyumbani kwako. Yaani hiyo ndo kupiga spana kwa Makonda. Na Magufuli alifanya vitu vikubwa sana baada ya kuwatoa wale ambao walikuwa wanafeki kazi, wanafeki kwamba mimi bwana naitwa Juma. Afu anaenda sehemu nyingine pia anaandika mimi naitwa Abdara. Ana sehemu gani anaandika Bakari. Majina matatu yanachukua mshahara mwisho wa mwezi serikalini. Yote majina matatu yanachukua mshahara mwisho wa mwezi serikalini. Piga hesabu wewe Mtanzania. Wafanyakazi wa serikalini wakiwa 10 ambao wamefeki majina 20. Hivyo unafikiria serikali yatoa mshahara kiasi gani?
Naomba mlivumilie. Mtapata watu wengine watakaowasaidia kuwapetipeti, lakini kwangu mimi hilo hapana. Nasikia sikia kuna watu wanahangaika na mitandao yao ile, mimi wananipigia ni kama ushakupigiwa lizi ukiwa unataka kulala. Mimi kwa umri huu kweli nisishike kwa kauli za watu. Ushakupigiwa yani kama vile ushakwenda kwenye chumba cha massage afu akakuwekea kale kamziki kale. Sasa mimi nasikia hiyo hali yani. Wanavyoendelea kutoa kauli zile nasikia hiyo hali inanibembeleza kwamba nenda Makonda, endelea endelea endelea. Na leo niko Monduli kuwapiga spana, wavivu wote lazima wanyoke. Hatuwezi kwenda hivyo. Hatuwezi kwenda hivyo. Nawashukuru na naomba muendelee kunipigia lizimu. Wale mnaotoa kauli muendelee, inanisaidia kwa kweli. Inanisaidia kufanya kazi kwa morali mkubwa zaidi. Na siku moja nilisema umoja wa waovu, wala rushwa na wazembe ni mkubwa sana. Ukitaka kujua kama upo, mguse mvivu mmoja. Wavivu wote unaona wanajitokeza. Au mguse mla rushwa mmoja, wala rushwa wote wana Nawaambia tena, nitawapiga spanda na mnapojitokeza tunapata nafasi ya kujua kumbe naye huyu yumo.
Wanaibuka.
Kumbe naye huyu yumo. Alizalilishwa hapa rais wetu, mwenyekiti wa chama, mwanadiplomasia namba 1, mama mwenye familia, katukanwa asubuhi mpaka asubuhi, sikusikia kauli ya mtu yoyote. Afu wanaume sisi ndio tujitokeza kumpigania yule mama. Leo mzembe mmoja, mla rushwa mmoja, mvivu mmoja, mnatoa mnapiga piga kelele huko. Ebo, twende kwenye kazi.
Hapo Magufuli bana kuyaona hayo, akaanza kuchunguza na kujua nani anafanya nini katika serikali, na akawabaini watu wengi ambao walifeki majina kuanzia shule huko. Walimu, kuna watu walifeki majina kwenye serikali kabisa, makatibu sijui mwenyezi, huku unazungumzia katika majaji serikalini, watu walifeki sana. Ukizungumzia katika mabunge, watu walifeki majina bungeni. Mtu anachukua mshahara wa wabunge wawili, alikuwa yupo mmoja. Ilikuwa jamani, watu walifeki sana. Inaonekana michezo hii ilikuwa kitambo sana, yani ilikuwa zamani wale walifanya vitu hivi na watu wengi walikuwa wanajua waliokuwa serikalini. Lakini sasa hivi Akaja akanyoosha. Baada ya kunyoosha, tangu ameondoka baba yetu Magufuli, sasa hivi kaja jembe lengine ambalo linaonyesha makucha yale ya mzee wetu Magufuli. Wewe anaitwa Makonda mwanangu, na amekiamsha kinaga ubaga, na ameonyesha kwamba hatutaki ujinga ujinga katika serikali yetu. Wewe ukileta mambo ya kijinga jinga tunakupiga spana, na ukipiga spana unaambiwa kakae na watoto wako nyumbani ukacheza nao mdako, serikali haikutaki tena. Hiyo ndio uweke wazi. Na amesema kuna watu wanajipenyeza na wanamfuatilia, na amesema kwamba ujue ukitaka kumpata mvivu, kupata wavivu, mtumbue jipu mvivu mmoja. Yaani akimpiga spana mvivu mmoja, ndipo utapata wengi ambao wanakuja serikalini kwa ajili ya kucheza mdako, sio kufanya kazi. Kwa hiyo alipomtumbua mvivu mmoja, akaanza kuona watu wanakuja kumpa vitisho. Wanampa vitisho kwamba hivi na hivi, yaani simu yake inakuwa haitulii, watu wanatoa vitisho. Ila yeye amesema zile kelele zao wanazopiga vitisho vyao, yeye kama anapigiwa vinubi pale, akiwepo anafanyiwa massage, yaani labda yupo chumba cha massage pale amelala, wewe unampiga ile vinanda vile kwenye, kuna hala za muziki ambazo Wachina wengi wanapenda kuzisikiliza, ama Wafilipino wanapenda kuzisikiliza zile hala za muziki ambazo zinakuwa katika massage. Kwa hiyo anafananisha na zile, akipigwa vile anatamani kulala, yani si unajua tena. Kwa hiyo haogopi vitisho vyao, kwa hiyo wanapiga kelele, wanamtisha, yani hata waofi kwanza. Wanangu wa Monduli, mjipange sana, ili jembe liko Dar es Salaam, watu wa Dar es Salaam walikoma sana. Wanangu wa Arusha Monduli, sasa jembe limehamia Monduli. Monduli anafyeka fyeka wote waliokuwa feki kwenye serikali hapo Arusha, nataka pawe pasafi kabisa. Huyu ni mwanangu Makonda, na mwanangu Makonda mimi simkataagi katika kazi zake. Kiukweli kabisa, katika watu ambao sijawahi kuwakataa kwenye kazi hapa Dar es Salaam alivyokuwa Makonda, oa, alikuwa anafanya vitu ambavyo unatamani aendelee kuwa mkuu wa mkoa milele na milele, kwa sababu alifanya vitu vingi sana. Lakini hapo katikati wataka kumbania fulani hivi, kuna watu walitaka kumbania fulani hivi, lakini akaona ngoja nirudi katika hedhi yangu yani. Maana alikuwa alikaa kimya kama mwaka mmoja hivi baada ya rais wetu Magufuli kufariki dunia. Makonda alikuwa amekaa kimya kidogo, alikuwa akakaa kimya. Lakini sasa hivi sasa katoa yale makucha yake na kuonesha kwamba yeye ni simba, haogopi lolote mwanangu, haogopi dudu wala mende. Na pia kwenye siasa anafanya vizuri huko Arusha Monduli, na amewaambia kabisa watu wa serikalini wajipange, kwa sababu yeye amekuja kwa niaba ya kusafisha uchafu wote kwenye serikali. Kama wewe umeandika majina matatu unachukua mshahara katika serikali, uje Makonda na kuhusu. Kama wewe ni chawa katika serikali, ufanyi kazi, kazi yako wewe ni kupokea mshahara wa baba yako alishafariki dunia miaka 9 iliyopita, wewe bwana, serikali haitokuacha. Na Makonda amesema live kabisa, hatokuacha. Huwezi kuchukua mshahara aliyakuwa hakuna anayefanya kazi serikalini. Una ndugu yako, una jamaa yako anafanya kazi serikalini, wewe unachukua mshahara. Eti wewe mvivu tu, umetoka nyumbani kwako na chai yako na kiporo chako cha ubwabwa umekula, umekuja serikalini, eti umoja umelala, piga usingizi wako, unategemea mshahara mwisho wa mwezi. Mambo hayo sasa hivi Makonda amesema hakuna. Fanya kazi upate mshahara wako uliokuwa sahihi. Yaani bila kazi unapewa mvivu asile. Aliyakuwa kwamba ukimpa chakula mvivu ili ale, unamuongezea kuwa mvivu ili mali asifanye kazi. Hiyo iko wazi. Kwa hiyo ili mvivu afanye kazi, usimpe chakula. Atapokuwa na njaa atajua kwamba kumbe muhimu wa kufanya kazi ndio unaweza kupata nini? Chakula. Kwa mvivu unapompa chakula, maana yake unamfanya awe mvivu zaidi. Kwa hiyo Makonda haya ameyaona. Makonda haya ameyaona na anataka kuyatendea yake kwenye serikali. Na amesema kabisa atasafisha Arusha. Arusha mtasafishwa. Serikali itanyooka. Wale wachukuaji rushwa wote ambao wanategemea wachukue rushwa ndio waishi. I say Makonda amesema atasafisha. Wewe unategemea eti uende serikalini ukapiga usingizi eti upate mshahara. Makonda amesema atasafisha. Na kelele zenu ambazo mnasema nyinyi kwamba mnamtisha Makonda, mwenzenu anasema kama mnamtekenya tekenya miguu, yani kama mnampiga piga piga usingizi aendelee kulala, au mnampiga piga vinanda pale akiwa kwenye massage aendelee kulala. Kwa hiyo amesema Makonda hatishwi na dudu wala mende, yuko vizuri, yuko strong, yuko chuma tu chuma ni cheche, yani yuko vyede, yani yuko reta. Wewe ambaye unamtisha Makonda serikalini, amekwambia kabisa asikujue, na akikujua anakupiga spana wewe. Wanangu Tanzania kabisa, mimi tudaza ngesimbo nyigane mzee kung'ata na kupuleza Handsome boy anasema tunasema mapenzi nimeapa ni kwa wewe. Hii TV yangu bomba kabisa ya Relax TV. Na mimi nipo hapa wanaitaka Dazen mwanangu. Najua unatamani kushare na mimi kila kitu mwanangu. Najua wanangu wa Kongo mnanitafuta sana, wanangu wa Kenya mnanitafuta sana, wanangu wa Nigeria mnanitafuta sana sasa hivi. Nashukuru wote mnaonitafuta na wapenda wote sana. Ila nawaombeni wanangu wa Kenya, mnapiga sana simu katika kawaida. Nawaombeni mnicheki WhatsApp. Message zako zote WhatsApp nitakujibu WhatsApp. Namba yangu ya simu ni 0685 100 158. Mimi nawapenda sana wanangu. Yes, alright kabisa. Mseke.